Ni wakati wa kuvalia sare rasmi za spoti. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Shirikisho la riadha humo nchini AK limeahirisha mashindano ya mbio za nyika ya mwishoni mwa juma hili na juma lijalo mjini Machakos na Iten mtawalia. Hii ni kwa lengo la kumpa heshima za mwisho mwanariadha Agnes Tirop aliyeiaga dunia jana nyumbani kwake katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Kinara wa shirikisho la riadha humu nchini Jackson Tuwei aliongoza shirikisho hilo kumtunukia sifa Rais Uhuru Kenyatta kufuatia amri aliyotoa ya uchunguzi kufanywa jinsi mwanariadha chipukizi mahiri Agnes Tirop aliyepoteza maisha yake.
For this reason, in accordance with current efforts by the country to improve mental health and well-being, that Athletics Kenya calls for more attention to the sports industry with a view to reaching out and helping sports persons. They need to be sensitized on how to handle life's challenges, how and where to access mental health services. The Federation is preparing a workshop on mental health cases in early December, not only the cases, but of course the normal seminar in early December, during which athletes will be invited to candid sessions to identify issues affecting them with a view to formulating solutions to the same. The latest developments in honor of our fallen athletes, we have postponed the first and the second legs of the Athletics Kenya Cross Country Series, which were to be held on October 16th, that is the day after tomorrow, and the 23rd in Machakos and Iten respectively.
Uchunguzi uliofanywa jana ulidai kuwa Tirop aliaga dunia baada ya kudungwa kwa kisu shingoni.